Kwa taarifa hiyo kutoka Mwanza. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa ametembelea mradi wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi 2 jijini Dar es Salaam na kusema kwamba ameridhishwa na maendeleo ya ujenzi wake na kulitaka Shirika la Umeme Tanzania kuharakisha ukamilishwaji wa ujenzi huo ili kuwawezesha Watanzania kuweza kupata huduma ya uhakika ya umeme. Kisa Mwepyana aliyekuwepo kwenye ziara ya Waziri Mkuu anaarifu zaidi.
Waziri Mkuu amesema kukamilika kwa mradi huo wa kuzalisha umeme kwa kutumia gesi asilia ambao unategemea kuongeza megawati 240 kwenye gridi ya taifa kutaliwezesha taifa kuwa na umeme wa uhakika utakaowezesha kuendesha viwanda. Aidha, amesema mkakati wa serikali ni kuongeza kiwango cha uzalishaji wa umeme ili Watanzania wapate umeme mwingi utakaosambazwa hadi vijijini kwa gharama nafuu.
Kama mnaona kuna shida ya tozo za VAT, katibu mkuu zungumza na katibu mkuu wa Wizara ya Fedha, mzungumze tunachotaka miradi yetu isikwame. Kama mnadhani TANROADS inakwaza kwa tozo zake, gharama inakuwa kubwa na gharama mradi inakuwa kubwa, nenda zungumza na katibu mkuu wa Wizara ya Uchukuzi na Utumishi ambako TANROADS ipo, ili muone namna mtakavyowezesha miradi hii kukamilika. Tunachotaka kuona kwamba mradi huu unajengwa kwa haraka, kwa wakati, na zile gharama zote zinazolipwa zilipike. Lakini kama kuna hitaji mjadala ndani ya serikali, nenda mkae mzungumze ili changamoto hizi ziweze kupungua.
Naye meneja mradi wa kuzalisha umeme wa Kinyerezi Mhandisi Steven Manda amesema gharama za miradi ya Kinyerezi 2 ni dola milioni 344 na kwamba tayari mradi huo umefikia asilimia 66.32 ya ujenzi wake na sasa wako katika hatua mbalimbali za kuukamilisha ikiwemo ujenzi wa misingi ya mitambo na jengo la kuendeshea mitambo.
Mheshimiwa Waziri Mkuu, katika kutekeleza mradi huu pamejitokeza changamoto mbalimbali zikiwemo kuchelewa kwa malipo yanapotakiwa kwa muda maalum, hasa kwa mradi wa Kinyerezi 1 Extension wa megawatt 185. Aidha, mradi huu haujapata msamaha wa kodi ya VAT kwa utekelezaji kama ilivyokuwa kwa mradi wa Kinyerezi namba 1 wa 150 megawatt.
Awali mkuu wa wilaya Ilala Bi Sofia Mjema amesema mradi huo umewanufaisha wananchi wengi wa eneo hilo, ambapo hadi sasa wananchi 100 wa eneo la Kinyerezi wameajiriwa katika miradi hiyo sawa na asilimia 40 ya watumishi wote.
Ukiangalia downtown hapo Kinyerezi sasa hivi maisha yamebadilika, ni sawasawa tu na kama utakuwa uko Posta, ni sawasawa tu na kama utakuwa uko Kariakoo. Bado tunaomba Watanzania na wana Dar es Salaam wengine ambao wana hamu ya kuendelea kuwekeza na kuleta biashara zao walete Kinyerezi, kwa sababu mtambo huu wa Kinyerezi tu utahakikisha kwamba umeme utakuwa ni wa uhakika.
Mradi wa Kinyerezi 1 wenye uwezo wa kuzalisha megawati 150 ulikamilika Machi 2015 na miradi miwili ya Kinyerezi 1 Extension na Kinyerezi 2 inatarajiwa kukamilika mwaka 2018. Mtazamaji wa Channel 10, kukamilika kwa mradi mkubwa huu wa umeme wa Kinyerezi 2 ulioko Ilala jijini Dar es Salaam ni suluhisho tosha la tatizo la umeme hapa nchini Tanzania. Nikiripoti kutoka katika eneo hili la mradi mkubwa wa umeme wa Kinyerezi 2, Kisa Mwipyana, Channel 10.